Haya ni maombi ya dakika 15 yatakayofungua milango yote iliyofungwa na giza. Mteule, sasa tunaomba pamoja. E Baba wa milele, ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu. Asante kwa ulinzi wako na upendo wako ambao hauishi. Asante kwa msalaba wa Kristo ulionipa ushindi na nafasi ya kusimama huru leo. Ninajitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, ninavua kila mzigo wa dhambi na aibu. Ninasimama kwenye ahadi zako zilizo hai. Neno lako linasema katika Isaya 22:22 kwamba mlango utakaofunguliwa hakuna atakayefunga, na mlango utakapofungwa hakuna atakayefungua. Natangaza mlango wa baraka, mlango wa afya njema na mlango wa mafanikio unaofunguliwa juu ya maisha yangu sasa. Kwa jina la Yesu ninavunja kila kizuizi cha kipepo kilichosimama kwenye lango langu. Ninavunja kila lango la shaba na kukata kila pingu za chuma kama ulivyoahidi katika Isaya 45 mstari wa 2. Ninakataa sauti ya adui inayotangaza kufungwa kwa maisha yangu. Ninasimama juu ya Yeremia 1:10. Nimewekwa kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangusha ngome za giza, jenga na kupanda maisha mapya. Kwa mamlaka hiyo ninaharibu kila kuta za vizuizi vilivyowekwa na shetani. E Bwana, ninainua mikono yangu nikitangaza kwamba milango ya neema, hekima na maarifa inafunguliwa juu yangu. Naomba mbingu zipasuke kama ilivyoandikwa katika Mika 2:13. Imeandikwa, mvunjaji atapanda mbele yako, watavunja, wataingia langoni, nao watatoka. Wewe ndiyo mvunjaji wangu, ninakufuata Bwana. Ninaomba milango ya ushindi katika huduma yangu, katika ndoto zangu na katika kila kazi ya mikono yangu. Kila malango ninaamuru uvunjike kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu ninainuka sasa nikitangaza vita vya kiroho. Neno linasema katika Zaburi 24:7, enyi malango inueni vichwa vyenu, nanyi enyi milango milele mwinuke, mfalme wa utukufu aingie. Ninatangaza kila mlango uliofungwa na adui ufunguke sasa, ili mfalme apate kuingia maishani mwangu. Ninasimama juu ya Mika 5:9, mkono wako utainuliwa juu ya watesi wako. Ninasimama juu ya Mika 5:9, mkono wako utainuliwa juu ya watesi wako, na adui zako wote wataangamizwa. Kwa mamlaka hii ninapiga vita ngome zote zilizo kinyume na maisha yangu, na waangusha majeshi ya giza, na kataa minyororo iliyofungwa kwenye baraka zangu. Ninakataa kwa nguvu za neno katika Nahumu 1:13. Sasa imeandikwa, sasa nitavunja nira yake itoke juu yako, na vifungo vyako vitakataa. Kila nira ya umaskini, kila nira ya vifungo vya kucheleweshwa kwa ndoto na kila minyororo ya vizuizi vinaanguka sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninasema pamoja na Zaburi ya 18:29, kwa msaada wako nitaingia ndani ya jeshi, kwa msaada wako nitaruka ukuta. Kila ukuta wa kizuizi unaonizuia kufikia hatima yangu, ninaruka kwa nguvu ya Kristo. Ee Bwana, umesema katika Kumbukumbu la Torati 28:7 kwamba adui zako watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Natangaza kwamba kila jeshi lililoamka dhidi yangu litatawanyika sasa kwa njia saba. Hakuna silaha iliyoundwa dhidi yangu itafanikiwa. Kwa maneno ya Yeremia, nasimama katika neno la Yeremia 51:20, wewe ndiye nyundo yangu na silaha yangu ya vita. Wewe ndiye nyundo yangu na silaha zangu za vita. Ee Bwana, nitenge na kunitumia kama chombo chako cha kupiga kila nguvu za giza. Ninavunja kila milango ya wachawi, nabomoa kila ngome ya mapepo na kukata kila kamba iliyowekwa juu ya nafsi yangu. Katika jina la Yesu nachukua ahadi ya Warumi 8:37. Katika mambo yote haya tunashinda na zaidi kwa yeye atupendaye. Ninashinda vita hivi, natangaza baraka zangu zimetolewa, milango yangu imefunguka na ushindi wangu umehakikishwa. Ni katika jina la Yesu ninatoka na ushindi, na malango yangu yote yamefunguliwa kwa sala hii. Nitairudia kwa usiku na mchana. Nitasoma sala hii kwa usiku na mchana, nikimtegemea Bwana Mungu wangu, ngome yangu, nguvu yangu na ulinzi wangu. Subscribe channel hii, like video na share nuru ya Kristo ili tupate kuwafungua wengi zaidi kupitia maombi haya.